Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih. Naam, asumulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, lau mungelikuwa mumemtegemea Mwenyezi Mungu haki kumtegemea, basi angeliwaruzukuni Allahu subhanahu wa ta'ala kama namna anavyomruzuku ndege. Taghdu khimasa, anatoka nyumbani kwake asubuhi ili hali akiwa na njaa, wataruhu bitana, na anarudi jioni nyumbani kwake ili hali akiwa ameshiba na pengine amewachukulia na watoto wake. Huyu ni ndege, hayawani ambaye kwamba ali mdogo, lakini alipomwamini Mola wake subhanahu wa ta'ala na alipoamini ya kuwa wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, alipoamini ya kuwa riziki yake iko kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, yeye juu yake kutoka nyumbani kwenda kuitafuta, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye akajalia ya kuwa huyu ndege anatoka asubuhi ili hali akiwa na njaa na anarudi jioni nyumbani kwake ili hali akiwa ameshiba na amewachukulia watoto wake. Allahu akbar! Mfano mzuri ulioje kwa huyu ndege wakati alipokuwa anatupigia sisi mfano huu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, haki kumtegemea. Ameamini ya kuwa riziki yake iko Mwenyezi Mungu na akajisumbua kutoka nyumbani kwenda kuitafuta. Si kama baadhi ya watu wenye kudai ya kuwa wao wamemtegemea Mwenyezi Mungu, na ili hali ya kuwa ukweli wa mambo ni kuwa wao na ibada hii ya at-tawakkul ala Allah ni mashariki na magharibi. Kwa madai yake utamsikia kwamba mimi namtegemea Mola wangu, lakini ukija ukimwangalia uhakika wake utamwona amelala, anasubiri Mwenyezi Mungu ili amteremshie riziki. Jambo hilo halipatikani kabisa. Ni lazima baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba, ni lazima ipatikaniwe asbab na harakati kutoka kwako, ili Mwenyezi Mungu akubarikie katika harakati zako na hatimaye ulipate jambo lako. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ewe ambaye kwamba una shida, kumbuka ya kuwa kila shida inapokuwa ni zaidi, kila mahali inapokuwa ni serious kabisa, basi fahamu ya kuwa ndiyo inatakikaniwa ibada hii ipatikaniwe zaidi. Angalia Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam ilipokuwa Firaun amechacha kabisa kutokana na hili la kuwaua na kuwadhulumu wana wa Israel, Nabii Musa alayhi salam alipoona mambo haya ambayo kwamba namna yalivyomchachia na hizi tabu namna zilivyozidi, akawa ni mwenye kuwatuliza watu wake na kuambia, ya qaum, enyi watu wangu, in kuntum amantum billah, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli, ikiwa nyinyi ni waumini kweli kweli, basi fa alayhi tawakkalu, kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jitegemezeni kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, mtegemeeni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, msiregeeni nyuma. In kuntum muslimina, endapo nyinyi kweli ni Waislamu. Allahu akbar. Naam, mtukufu msikilizaji wa Kiislamu, watu pamoja na ibada hii ya at-tawakkul ala Allah wanagawanyika katika magrupu matatu. Grupu ya kwanza ni ile ambayo yenye kudai ya kuwa sisi tumemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakatosheka na hilo, wasifanye asbab. Hao wamekwenda makosa. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallama, yule bwana alikuwa na kipando chake katika msikiti wa Mtume sallama, akamwambia, ya Rasulullah, a'aqiluha wa atawakkal ala Allah am atrukha? Yule bwana anamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, je, nikifunge kipando changu kisha nimwachie Mwenyezi Mungu anilindie, ama nikiwache tu nisikifunge Mwenyezi Mungu atanihifadhia na atanilindia? Mtume sallam akamwambia, aqilha wa tawakkal ala Allah, mfunge mwanzo kwa kufanya asbab, kisha mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia kwamba kiwachilie tu hivi hivi bila kukifunga mahali umwachie Mwenyezi Mungu kuhifadhie, la, kuonesha kuwa hili la kusema la kudai kwamba mimi namtegemea Mola wangu peke yake bila kufanya asbab halitoshi. Grupu ya kwanza ni wale walio na madai ya kuwa wao wamemtegemea Mwenyezi Mungu kisha wakaacha kufanya asbab. Hawa ibada hii ya tawakkul ala Allah hawajaipatia uhakika wake na hawajaipatia haki yake. Ama grupu ya pili ni wale ambao kwamba ya'tamiduna ala al-asbab wa yansawna musabbib al-asbab. Grupu ya pili ni wale ambao wenye kutegemea uhodari wao, wenye kutegemea nguvu zao, wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa vile vile wamekwenda njia ya makosa. Hawa vitendo vyao vile na nguvu zao zile na uhodari wao hauwezi kuwafalia chochote bila ya Kupata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiye aliyesema wallahu khalaqakum wama ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaumbeni na hayo matendo ambayo kwamba mnayoyafanya. Matendo ambayo kwamba mnayoyafanya asili yake vile vile imeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukivitegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuegemeza wewe kwa vitendo hivyo, atakuachilia wewe na vitendo hivyo, na vitendo wallahi haviwezi vikakutosheleza. Hii ni grupu ya pili ambayo kwamba waliotegemea uhodari wao na matendo yao wakaona kwamba wao ndio wamejitosheleza tayari na wamefika tayari. Ni makosa vile vile. Ama grupu ya tatu ni ile ambayo kwamba walioipatia haki yake ibada hii kwa kusimamisha masharti mawili, wakajitegemeza kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini ya kuwa Mwenyezi Mungu ni qadir, ni muweza wa kuwatekelezea mahitaji yao wanayoitaka, kisha wakawa ni wenye kufanya nini? Kukapatikaniwa asbab kwa kupitia harakati zao, kwa kupitia vitendo vyao, vikawa ni venye kubainisha kuwa huyu bwana ni kweli anatafuta jambo fulani. Basi hawa ambao kwamba walimtegemea Mwenyezi Mungu kisha wakawa ni wenye kufanya asbab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alisema kuwa waman yatawakkal ala Allah, na yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa zake kwa kutimiza masharti yake, basi fahuwa hasbu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtosheleza kwa kumtekelezea yale ambayo kwamba anayohitajia. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kuisimamisha ibada hii kwa njia ambayo kwamba inayotakaniwa. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wabillahi at-tawfiq. Law.